Na sasa ni taarifa kamili ya habari kutoka Orkonerei FM Radio.
Na kwanza ni muktasari wake. Halmashauri ya wilaya ya Simanjiro inaendelea na maadhimisho ya wiki ya lishe. Maadhimisho ya siku ya kichaa cha mbwa duniani kufanyika wilayani Kiteto kitaifa tarehe 26 Septemba mwaka huu. Rais Yoweri Museveni kugombea tena urais muhula wa saba nchini Uganda. Na katika habari za michezo, timu ya wananchi Yanga Sport Club wako uwanjani wakisaka alama tatu kufungua pazia la ligi kuu NBC dhidi ya Pamba Jiji FC. Taarifa hii habari inasomwa kwako nami Isaac Dickson, na sasa ni habari kamili, na tunaanza na habari za kitaifa. Afisa lishe wa wilaya Simanjiro Bi Winifrida Chacha ameratibu maadhimisho ya wiki ya lishe kwa wananchi wa vijiji vya Lobosoiti A pamoja na Emboreti. Maadhimisho hayo yameambatana na utoaji wa elimu inayohusu umuhimu wa lishe kwa makundi yote katika jamii, ikiwamo utumiaji sahihi wa vyakula vyenye virutubisho bora kwa ajili ya kupunguza na kuondoa tatizo la udumavu na ukondefu wa watoto pamoja na upimaji wa lishe kwa uwiano wa umri na urefu. Aidha, Bi Chacha ameiasa jamii kuzingatia na kufuata miongozo ya lishe hususan kwa watoto na wajawazito kwa kuzingatia siku 1000 za ukuaji wa mtoto, ikiwamo kuwapatia vyakula bora pamoja na unyonyeshwaji sahihi wa maziwa ya mama. Wafugaji wa mbwa wilayani Kiteto wamehimizwa kujitokeza kwa wingi kuwapeleka mbwa na paka ili kupata chanjo dhidi ya kichaa cha mbwa katika maadhimisho ya siku ya kichaa cha mbwa duniani ambayo kitaifa yanatarajiwa kufanyika wilayani Kiteto kuanzia Septemba 26 mwaka huu. Maelezo zaidi na Dorcas Charles.
Daktari wa mifugo wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto Dr. Lunonu Sigala amesema maandalizi ya maadhimisho hayo yanaendelea vizuri na Kiteto inatarajiwa kupokea wataalamu wa mifugo zaidi ya 100 kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Wizara ya Afya, Shirika la Kilimo na Chakula Duniani na Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine. Pia watakuwepo wataalamu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, halmashauri na mikoa mbalimbali, pamoja na wadau kutoka sekta binafsi kwa ajili ya maadhimisho hayo. Mbali na chanjo, huduma nyingine zitatolewa bure ni pamoja na kuhasi mbwa na paka dume na kutoa kizazi kwa mbwa na paka jike. Aidha, kutatolewa elimu kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kuhusu utaratibu wa chanjo za kichaa cha mbwa, namna ya kujikinga na maambukizi ya kichaa cha mbwa na hatua za haraka za kuchukua iwapo mtu atang'atwa na mbwa. Dr. Sigala ameongeza kuwa chanjo ni kinga madhubuti na nafuu zaidi ikilinganishwa na gharama kubwa za matibabu ya binadamu anaposhambuliwa na mbwa mwenye kichaa. Maadhimisho haya yanatarajiwa kuwa fursa ya pekee kwa jamii ya Kiteto, sio tu kupata huduma hizo bure, bali pia kuongeza uelewa juu ya afya ya wanyama ili kujenga jamii salama.
Mkazi wa kijiji cha Kimbogo kata ya Mamba Kusini wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro, Claudia Temba mwenye umri wa miaka 68 amefariki dunia baada ya nyumba aliyokuwa akiishi kuteketea kwa moto ambao chanzo chake hakijafahamika haraka. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amesema tayari uchunguzi wa awali umeanza ili kubaini chanzo cha moto huo. Amesema moto huo umeteketeza mali zilizokuwamo ndani na mabaki ya mwili wa marehemu yamefanyiwa uchunguzi na kukabidhiwa kwa ndugu zake kwa taratibu za mazishi. Mkuu wa mkoa wa Arusha CPA Amos Gabriel Makalla ameitaka Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kufanya maamuzi na majadiliano ya haraka na mkandarasi Tanal Saad Ariana kutoka Iran kuhusu hatima ya ujenzi wa bwawa la Eyasi wilayani Karatu. Akizungumza wakati wa ziara ya kukagua mradi huo, Makalla amesema anasikitishwa na kasi ndogo ya utekelezaji ambao hadi sasa umefikia 4% pekee badala ya 90% iliyopangwa.
Serikali katika mradi huu imetenga shilingi bilioni 21 na mkandarasi hawa walishapatikana wakapewa hii kazi, lakini nilichokuja hapa Kwa mujibu wa utaratibu na mpango kazi ni kwamba mradi huu ungekuwa umefika 90%, lakini mpaka sasa umefika 4%. Matarajio ya serikali ni kuhakikisha kwamba wakulima wetu na wananchi wanapata mafanikio katika mradi huu wa umwagiliaji na hasa kilimo kinachoendelea katika maeneo haya. Matarajio haya yamekuwa kinyume na utekelezaji wa kazi nzima, lakini kwa maelezo niliyoyasikia kwa pande zote mbili za mkandarasi na tume, ni kama huu mradi umesimama. Kama mkuu wa mkoa tunashauri na kuelekeza kwamba kwa tume kae na mkandarasi, kama hana sifa ya kuendelea ni bora mkafanya makubaliano mazuri ya pande zote mbili, tukaachana tupate mkandarasi mwingine mzuri wa kwenda kufanya hii kazi. Lakini jambo hili lifanyike kwa haraka, kwa sababu wananchi wana matarajio na mradi huu. Lakini kama kuna vikwazo vingine, basi mvimalize haraka, kinachotakiwa mradi utekelezwe.
Mkurugenzi wa idara ya miundombinu wa tume Leopard Lunji amesema ndani ya wiki mbili tume itaketi na mkandarasi ili kufikia makubaliano ya utekelezaji kama alivyoshauri mkuu wa mkoa.
Shukuru kwa ujio wako, umeona changamoto tulizonazo na sasa umetoa maelekezo. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, na ahidi tutayatekeleza yote kama ulivyoelekeza. Ndani ya muda mchache usiozidi wiki mbili tutakuwa tumeshafanya makubaliano ya mwisho na mkandarasi na mradi sasa utaanza kuendelea. Tutatekeleza yote uliyotuagiza na tutayafanyia kazi kwa uaminifu na kwa dhamira njema kabisa kwa wananchi waweze kunufaika na mradi.
Mkuu wa wilaya ya Mwanga Bi Rukia Ali Zuberi amewataka wafugaji wa wilaya ya Mwanga kuhakikisha mifugo yote inachanjwa ili kusaidia kudhibiti mifugo hiyo kupatwa na magonjwa. Bi Rukia ameyasema hayo katika zoezi la uzinduzi wa kampeni ya chanjo kiwilaya dhidi ya ugonjwa wa mapafu kwa ng'ombe na chanjo dhidi ya mdondo kwa kuku katika kata ya Mgagao. Amewataka wataalamu waendelee na zoezi hilo ili kuwafikia wafugaji wote katika wilaya, akihimiza mafunzo ili kuwaelimisha wafugaji ambao bado hawajapata elimu juu ya faida ya zoezi hilo. Halmashauri ya Mwanga imelenga kuchanja ng'ombe 91,000 na kuku 250,000, ambapo wafugaji wa ng'ombe watachangia shilingi 500 kwa ng'ombe na chanjo ya kuku kutolewa bure. Unaendelea kusikiliza taarifa hii habari kutoka hapo Orkonerei FM Radio, na zifuatazo sasa ni habari za kimataifa. Tume ya uchaguzi ya Uganda imemwadhinisha Rais Yoweri Museveni kugombea urais katika uchaguzi mkuu ujao uliopangwa kufanyika Januari 12 mwaka 2026. Museveni mwenye umri wa miaka 81 amekuwa madarakani tangu mwaka 1986 na sasa anataka muhula wa saba madarakani. Museveni aliwasili katika ofisi za tume ya uchaguzi akiwa ameambatana na mkewe Janet Museveni na viongozi wakuu wa chama chake cha NRM. Katika hotuba yake ya uteuzi, amekishukuru chama chake kwa kumpa ridhaa na kuahidi kuendeleza uchumi wa nchi hiyo. Mpinzani wake mkuu anatarajiwa kuwa Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine, ambaye atateuliwa na chama chake hapo siku ya kesho. Vikosi vya Israeli vimewaua takribani wa Palestina 15 leo wakati viliposhambulia maeneo yaliyolenga nyumba na mahema huko Gaza. Hayo yamesemwa na msemaji wa shirika la ulinzi wa kiraia katika eneo hilo. Mashambulizi hayo ya Israeli ni mwendelezo wa operesheni yake ya kijeshi ya angani na ardhini kwenye mji wa Gaza na ambayo imewalazimu maelfu ya watu kuondoka katika maeneo hayo yenye idadi kubwa ya watu. Mashambulizi hayo yanafanyika wakati uchunguzi wa Umoja wa Mataifa ukishutumu Israel kwa kufanya mauaji ya halaiki katika ukanda wa Gaza, wakisema Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na maafisa wengine wakuu ndio waliochochea uhalifu huo. Israel kwa upande wake imeatupilia mbali matokeo hayo na kusema kwamba uchunguzi huo ni uongo na upotofu, licha ya madai kwamba sehemu kubwa ya maeneo ya Gaza imeharibiwa na vita na watu wake wanakabiliwa na njaa. Na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ameziomba nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kutambua kile alichokiita mauaji ya kimya kimya katika nchi yake.
Kauli hiyo inafuatia tangazo la Ufaransa la kuwa mwenyeji wa mkutano wa dharura kuhusu mzozo wa Kongo mwezi ujao. Akizungumza katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Tshisekedi amesema vita nchini mwake vimewaathiri watu wa Kongo kwa zaidi ya miaka 30 na ametoa wito kwa tume huru ya kimataifa ya uchunguzi kusaidia kutafuta suluhisho la kiini cha mzozo wa mashariki mwa nchi hiyo. Kwa upande wake, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema mkutano huo wa dharura utakaofanyika Paris utawaleta pamoja wote ambao wanaweza kushughulikia dharura ya kiutu na kuchangia katika juhudi za mipango ya amani ambayo tayari inaendelea. Na msikilizaji wa taarifa hii ya habari, na sasa ni habari za kimichezo, na tayari Dorcas Chazi ametuandalia taarifa hizo za kimichezo. Karibu.
Okay, asante Isaac Dixon. Msikilizaji, karibu na tunaanzia hapa. Ligi kuu ya soka NBC Tanzania Bara inaendelea tena leo kwa mechi mbili, huku mabingwa watetezi Yanga wako dimbani wakati huu kwa ajili ya utetezi wa kombe lao dhidi ya TP Lindanda Pamba Jiji FC katika dimba la Benjamin Mkapa. Katika mchezo mwingine, wanalambalamba Azam FC watakuwa na kibarua dhidi ya Mbeya City FC almaarufu Purple Nation katika dimba la Azam Complex Chamazi majira ya saa 3 kamili usiku. Taarifa nyingine, kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imemteua Oscar Mirambo kuwa kaimu katibu mkuu. Kwa mujibu wa taarifa ya TFF, uteuzi wa Mirambo ambaye ni mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho hilo utaanza rasmi Oktoba mosi mwaka huu. Mirambo anachukua nafasi ya Kidao Wilfred ambaye mkataba wake unamalizika Septemba 30 mwaka huu. Twende kwa Fountain Gate ambapo siku ya kesho ana mchezo, na kocha wa timu hiyo amesema kwa mchezo wa kesho wengi wanaamini Simba ndio itashinda, na kwa hali hiyo wapinzani wao hao ndio wenye presha na sio wao. Kitambi amesema wapo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Simba na watatumia wachezaji walio nao.
Kila mechi ina pressure, lakini mchezo wa kesho sidhani pressure iko kwetu sisi, pressure iko kwa Simba. Simba ndio anatarajiwa, anategemewa kwamba yeye ndo anatakiwa ashinde mchezo. So pressure yote ipo kwa upande wa Simba. Sisi tunachotaka ni kwamba pamoja na changamoto tunazopitia, we have to give the best performance, na imani yangu ni kwamba kwa vile ambavyo tumeweza kujiandaa katika hizi siku kuelekea mchezo wa kesho, basi tutajitahidi. Kila mchezo unaoingia ni tofauti. Na huu wa sasa hivi ni msimu mpya, kwa hiyo wachezaji wapya kwa upande wao, kwa upande wetu sisi wachezaji wapya, namna uchezaji inaweza kuwa imebadilika, namna uchezaji kwa upande wetu sisi umeweza kuwa umebadilika. Kwa hiyo kila mchezo ni tofauti, una changamoto tofauti, una vitu ambavyo wakati unaandaa mchezo unaweza kuvitarajia kutokana na kile ambacho umeona mchezaji mpinzani wako akicheza. Lakini kumbuka kwamba yale madhaifu ambayo uliyaona jana yanaweza yasiwepo katika mchezo unaofuata. Kwa sidhani kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja na mchezo wa msimu uliopita ulioisha kwa suluhu ya 1-1.
Kwa upande wake mchezaji Jackson Kataga Shiga amesema makocha wao wamewaandaa vyema na wapo tayari kwa mechi ya kesho.
Sisi kama wachezaji wa Fountain Gate tupo tayari kwa mchezo wa kesho na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kufika jijini Dar es Salaam tukiwa salama, lakini pia maandalizi ambayo tumeyafanya pamoja na mwalimu wetu pamoja na benchi lake la ufundi yamekamilika na tupo tayari kwa mchezo wa kesho na wategemee mazuri.
Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, kocha msaidizi wa Simba Sports Club Suleiman Matola amesema timu yao ipo tayari na maandalizi yako vizuri kuelekea mchezo wao wa kesho dhidi ya Fountain Gate FC. Matola ameongeza kuwa kutokana na ubora wa ligi anajua mchezo huo utakuwa mgumu, kwani wapinzani wao nao wamejipanga, japo anaamini watafanya vizuri na kuchukua alama tatu. Kocha huyo amesema wachezaji wote wapo kambini isipokuwa mchezaji mmoja Mohamed Bajaber ambaye bado anasumbuliwa na majeraha.
Kitu kizuri ni kwamba wachezaji wote wako kambini na wote wako vizuri kabisa na wote wakiwa na hari kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo maandalizi yetu yanakwenda vizuri kabisa na tuko tayari kuhakikisha tunapata pointi tatu katika mchezo wetu wa kwanza kabisa wa ligi kesho. Tumekuwa tuna ligi ngumu na ligi bora kabisa Tanzania. Kwa hiyo naweza kusema kwamba haitakuwa mechi rahisi. Ukiangalia Fountain Gate kama ulivyosema, ni watu ambao walipoteza katika mchezo wao uliopita. Kwa hiyo hawatataka kupoteza tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo unachukulia jinsi gani ambavyo mchezo unaweza kuwa ni mgumu Na umuhimu, lakini tunataka tuanze vizuri ligi ikiwa ndio mechi yetu ya kwanza, na siku zote unapoanza vizuri basi unamaliza vizuri. Malengo yetu sisi ni kuweza kupata kikombe hichi, kwa hiyo ni lazima tuanze vizuri kesho. Kwa hiyo pamoja na ugumu wa Fountain Gate na kupoteza kwa mechi iliyopita, tumejipanga na ugumu wao kuhakikisha tunachukua alama zote tatu katika mchezo wa kesho.
Kwa upande wake beki David Kameta almaarufu Duchu amesema wanatambua kuwa ni mechi ya kwanza ya ligi, lakini wao wamejipanga vyema ili kupata ushindi.
Sisi kama wachezaji wa Simba tunatambua mchezo hautakuwa rahisi, kwa hiyo sisi tunajua jinsi ya kuongea na tumeshaongea kama wachezaji, kwa kuwa klabu pia ina malengo yake na malengo ya klabu ni kushinda. Kwa hiyo sisi tunatambua kwamba kila mchezo unatakiwa tushinde, na ukizingatia kesho ni mchezo wa kwanza wa ligi, kwa hiyo lazima tuanze vizuri kama mwalimu alivyosema hapa. Kwa hiyo lazima tupambane na lazima tusikize maelekezo ya mwalimu, na kikubwa kama ulivyosema, mwalimu mpya, kwa hiyo kila kitu kinaweza kikawa kipya. Kwa hiyo kila mchezaji anatakiwa amuoneshe mwalimu ili aweze kupata nafasi. Kikubwa sisi kama wachezaji hatutaki kurudia makosa kama tuliyofanya mwaka jana ya msimu uliopita. Ya kuna mechi ambazo tulipoteza pointi ambazo mchezo ulikuwepo, tunajua kabisa hii mechi tunashinda, lakini mwisho wa siku hatukuweza kupata matokeo. Kwa hiyo mwaka huu na msimu huu kidogo wachezaji kama sisi tumeongea pamoja na uongozi, lakini wachezaji kama wachezaji tumekubaliana kwamba sisi kila mechi kwetu ni kama fainali. Kwa hiyo tupo tayari kuipambania nembo ya Simba kwa kila mchezo.
Michezo kimataifa, Kylian Mbappe amefunga magoli mawili na kufikisha jumla ya magoli 7 mpaka sasa kwenye ligi kuu ya Uhispania almaarufu kama La Liga, wakati Real Madrid ikibuka na ushindi mnono wa magoli 4-1 dhidi ya Levante kwenye mchezo wa La Liga. Real Madrid imefikisha pointi 18 baada ya ushindi huo wa 6 mfululizo kwenye La Liga na kuendelea kujitanua zaidi kileleni mwa msimamo wa ligi hiyo, alama 5 mbele ya mabingwa watetezi Barcelona wenye mechi moja mkononi. Mwisho wa taarifa za michezo, langu jina ni Dorcas Chazi.
Naam, shukrani Dorcas Chazi kwa taarifa hizo za kimichezo. Na msikilizaji, kabla ya kuhitimisha taarifa hii habari, sikiliza tena muhtasari wake. Halmashauri ya wilaya ya Simanjiro yaendelea na maadhimisho ya wiki ya lishe. Maadhimisho ya siku ya kichaa cha mbu duniani kufanyika wilayani Kiteto kitaifa tarehe 26 Septemba mwaka huu. Rais Yoweri Museveni kugombea tena urais muhula wa 7 nchini Uganda. Na katika habari za michezo, timu ya wananchi Yanga wako uwanjani wakisaka alama tatu kufungua pazia la ligi kuu NBC dhidi ya Pamba Jiji. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari kutoka hapo Orkonerei FM Radio. Tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa jina la Orkonerei FM Radio. Kadhalika unaweza kutusikiliza na kusoma taarifa zingine nyingi kupitia tovuti ya www.radiotadu.co.tz /Orkonerei FM. Mimi ni Isaac Dixon, uwe na usiku ulio mwanana.